Wanakada na taarifa hii nimekuwa nimekupakulia hapo kabla ya kwenda kwenye pumziko fupi. Sasa mtazamaji, tuangazie taarifa inayofuata ambapo wito wa wakulima wa maziwa Embu inasema kwamba wadau wa sekta ya maziwa katika kaunti ya Embu wameendelea kushinikiza serikali ya kitaifa kukabidhi kiwanda cha maziwa cha Runyenjes kwa wakulima wa maziwa eneo hilo, wakisema hatua hiyo itafungua uwezo mkubwa wa uzalishaji wa maziwa eneo la Mlima Kenya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa muungano wa wakulima wa maziwa uliowaleta pamoja wafugaji wa maziwa kutoka kaunti za Embu, Kirinyaga na Tharaka Nithi, Gavana wa Embu Cecily Mbarire alisema kuwa kiwanda hicho kimeendelea kusalia bila kutumika licha umuhimu wake wa kimkakati.
Tumeshikana kama union ndio tulete maziwa yetu yote ambayo tumezalisha pamoja, na tunamuuliza kwa unyenyekevu, ile pesa alikuwa ameweka ya kuendeleza kiwanda ya New KCC pale Runyenjes, sisi hatutaki hiyo kiwanda ikue under New KCC. Tunataka iwe ni yetu wakulima wa Embu County Dairy Union. Kwa hivyo tunakuomba umwambie sisi tuko tayari, atusaidie tupate hiyo kiwanda tuichukue, na umwambie mimi nimetenga 200 million, aniongezee ingine 500 million, tufungue hiyo factory na tutamshukuru.
You command the price that you want when you speak collectively as one voice. Everybody will listen to a person who has got 100 million liters of milk. Everybody will listen to you. But nobody is going to listen to you if you have got 8 liters of milk. So 100 million liters of milk is a strong voice.